Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Kuna siku moja nilikuja hapa na kilichonileta nilikuja kusurvey kwenye hili nyumba hii, na nilipanda juu ya paa huko nikaeleza changamoto ya hizi nyumba, lakini sikuionyesha chini. Sasa leo tumeshafanya contract mimi na mteja wangu, kwa maana ni uweze kuiokoa hii nyumba, kwa sababu uzuri ni kwamba huyu bwana mkubwa hakuwahi kufanya finishing, kwa hiyo yeye ameokoka. Hiyo ngazi tuwekee kwa huko ndio napanda vizuri, kwa huko kona huko. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba leo sasa tumekuja kufumua ili paa. Hii nyumba inavuja balaa. Kwa hiyo cha kushukuru kama ambavyo nilivyosema hapo awali ni kwamba mwenyewe hakuanza kufanya finishing, ila angefanya finishing kingemkuta jambo. Nadhani unaona. Unaona mimaji hiyo yote mimaji. Haya jamani, unaona mambo haya. Hizi nyumba kama mnakuwa hamziwezi, wadau muwe mnawaambia bwana, mimi nyumba za hidden siziwezi. Umeona kazi hiyo? Hayo yote ni maji wadau wangu. Hayo yote ni maji hayo. Sasa mtu ambaye angekuwa kashafanya finishing yake humo ndani, kashaweka gypsum, sababu huyu mwenyewe according to maelezo yake ni kwamba sasa hivi anataka kuimalizia nyumba yake. Cheki maji yale. Yale yote ni maji. Ile yote ni maji. Sasa maji kama haya na yaani kama chujio. Angalia kiconcrete gata ambacho nilipanda juu niliwaonyesha wadau wangu. Hicho ndio kiconcrete gata chake. Fundi we. Kachachukua hela hapa. Sasa haya mambo gani haya? Geti limefungwa hapa, kwa hiyo na wenyewe watachelewa. Kwa hiyo sisi tunapanda juu, ndio ningeingia ndani nikuonyeshe kote sehemu zote. Yaani hii haivuji, hii ni chujio. Sasa nimekuja mimi hapa dokta wa hizi nyumba, nitaifanya navyofanyaga, alafu nitawaonyesha. Muona mambo haya? Bwana, hakuna sehemu haivuji yani. Kudadadeki. Mafundi muwe mnaona huruma, mtu kashafushamunulisha mibati, mimi nakuja naifumua. Haya, tupande juu sasa. Kwa wadau ambao walimiss kuiona hii video kwa juu, niwaonyeshe hapa. Sing'oki hapa. Napanda juu jamani. Sema bismillah, isije tena akanifika. Maana mafundi wananichukia sasa hivi. Wanazodoa sana, wanasema wanatuzodoa sana. Haya, mpango ndo kama huu hapo, bati slope hakuna. Nilieleza huku juu, sina sababu ya kueleza mengi kwa sababu ni kitu ambacho nilishakieleza siku hiyo nilipokuja kusurvey. Ngoja nipande, wadau wangu niwape faida. Mimi sitaki mpate hasara, lakini pia mafundi mpate elimu. Mafundi mpate elimu. Hii ndio ile nyumba ambayo ilikuwa fundi aliacha na misumari. Umeona misumari ile? Umeona misumari hiyo? Sijajua alisahau kwa bahati mbaya, sijajua alifanya makusudi. Mwisho wa siku bati linapata kutu kwa sababu ya uzembe, na ile ni hela mtu katoa. Unaona bwana? Lakini kilichotokea ama kilichofanyika ndio hiki hapa, kwamba bati, makosa ni yale yale, bati amechimbia hapa, kaja si kafanya kitu gani, maji ina maana kaeka kigata cha bati, yani ovyo ovyo, bati kachimbia ukutani, slope ndogo, concrete gata ndo kama hii unavyoiona, hata sentimita 50 sidhani kama inafika hii. Ina maana kuna watu wengine wanaweka 60, sentimita 60, milimita 600, futi 2, lakini huyu hata kwenye kiwango hiko hajafika. Hata kwenye kiwango hiko hajafika, ambacho pia ukifika kwenye hicho kiwango cha futi 2 pia inakuwa ni bado vile vile hakuna kitu ulichokifanya. Lakini yeye hataki, yani kila siku kwenye hizi nyumba tunakutana na vituko juu ya vituko, balaa juu ya balaa. Sasa hili ni balaa jipya kabisa nimekutana. Yani hata sentimita 60 hajafika, ambacho kiwango cha mafundi wenzie mafelia wanafanyaga, lakini yeye hata kwenye kiwango cha mafundi felia hajafika. Sasa huyu tumuiteje sasa? Mdau wangu. Wewe gata jumba kama hili hapo ukatengeneze gata kama hili. Hivyo wewe unapata picha gani? Jamani, kabla ya kufanya maamuzi ya kujenga nyumba za hidden, fanya research. Fanya research ya kuwa na fundi. Fundi sio mimi, sio kama labda ndio mimi ambaye nazipa. Umeona kinachoenda kutokea? Umeona maji? Misumari haina laba. Hii misumari haina laba. Ina maana lazima tulitavuja. Ni lazima. Jamani, kabla hujafanya maamuzi ya kujenga, umeona naenda uchafu unazibana, ya hii kauli nayo kile nitaka kusema na kuwa naishia kati.
Kabla hujafanya maamuzi ya kutaka kujenga nyumba hizi za hidden, make sure unafanya research ya kutosha, unahakikisha una fundi ambaye ni mbobezi na ana experience kubwa. Angalia profile yake, umenielewa? Sio fundi tu anakuambia mimi nazijua hizo, wewe unampa kazi. Mwisho wa siku utakuja kupata hasara. Hizi nyumba ni nzuri, ni nyumba za kisasa, ni new model kabisa, lakini unafanyaje kuipatia? Unafanyaje kuwa na amani nayo? Usikurupuke mdau wangu. Usiaminishwe na watu ambao wako mitandaoni huko. Unamuona mtu ana kazi zake kaibiaibia vikazi viwili vitatu, anakuambia mimi sio nishapiga hapa, anakutumia picha zake na video zake. Fuatilia mtu profile yake, kashafanya kama hivi hapo unaniona mimi hapa nimekuja hapa. Unaona hapa nimekuja hapa. Maana yake uone kabisa nimeingia kwenye mchakato, nimeirekebisha, mteja ameagree kabisa kwamba hana changamoto tena ya kuvujiwa. Umenielewa? Sio unaambiwa ambiwa tu mtu wa kutumia video ndo mambo kama haya. Umeona bwana, hii nyumba ina makosa kibao. Makosa kibao, slope ndogo, bati kule pembeni kachimbia kitu ambacho sisi hatuchimbiagi, concrete gata ndogo. Kosi hapa mimi ninachokifanya nafumua hizi bati zote, hii concrete gata naivunja, naanza upya. Yaani nyumba inaanza tena upya. Sasa hii ni hasara ambazo unampa mtu. Mtu mwenyewe anapenda nyumba hizi za hidden, lakini wewe unaenda kumfanya azichukie, na watu wengi wanazichukia kwa sababu sio hizi nyumba mbaya, mafundi wenu ndio wabaya. Naitwa Mr. House Decoration. Mkoa wowote tunafika. Unahitaji nyumba yako ifanyiwe ukarabati wa hizi, kama inavuja, concrete gutter imejengwa vibaya, wewe ni cheki. Sehemu yoyote tunafika Tanzania, nakuja na kurekebishia. Namba hizo hapo, ama unaweza ukatembelea ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri. Kipindi hiki cha mvua simu ni nyingi sana za malalamiko ya hizi nyumba. Wadau wangu, fanyeni research. Mafundi someni kila siku, Mr. House anafanya nini, waga naelekeza. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana. Hii page sio kwa ajili ya kwangu tu. Unaangalia, unafuatilia, unajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na hizi nyumba na masuala mengine ya ujenzi. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe. Haya, wadau, tumeshaanza zoezi letu la kufumua hii bati, lakini jamani, hata kama mtu ambaye sio mjenzi, hata kama mtu ambaye unajua kabisa kwamba we ujenzi hujui, lakini si kwa fundi huyu kufanya hiki alichokifanya. Angalia alichokuja kukifanya, yani sehemu hizi zenye matobo kaeka vibati hivi. Kuna vitu vinachekesha. Yaani kwamba hapa kayazuia maji sasa jamani, kweli huu fundi yuko serious kweli eh? Yaani maji unazuia na kipande hiki cha mabati hiki hiki hivi. Hapa maji jamani jamani jamani. Eh? Vipande vya bati kaotesha kwenye kila alipopitisha floor yake, kwenye kenchi yake eh? Kweli kwa hapa maji hayapiti hapa maana yake. Yaani humu maji hayawezi kupita humu. Eh? Kila sehemu ambayo imepita kenchi kweli. Hii sehemu at least angepiga hata simenti. Sasa hii sehemu kweli ya kufanya vitu kama hivi kweli eh? Kote kaweka kote kote upande zote. Sasa jamani, lili gata litashindwa kuvuja kweli eh? Hapa unaweza usione vizuri, angalia mdau wangu kweli. Hivi jamani, ni sawa kweli? Kweli unaweka vidude hivi kama sijui vichupi sijui nini kweli hivi hivi eh? Kamera hiyo unaiona hiyo eh? Kote kaweka kote gata zima. Jamani, mwe mnahurumia watu wanaotoa hela zao. Hii sio haki kabisa, sio sawa. Mimi ufundi huyu kama kanijengea mimi hivi walai ta. Huyu hivi. Kwa maji hapa ndo hayapiti, anajidanganya maji hapa hayapiti humu. Da.